Yes, mambo vipi watu wangu wa Jamjicho Online TV. So kama kawaida nikukumbushe kuweza kusubscribe kwa kubonyeza hiyo alama nyekundu ya kengele. Utakapofanya hivyo utakuwa umesubscribe na kila taarifa yoyote inapokuwa inatokea unaendelea kuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kuhabarika. So story yetu ambayo tuko nayo ni kuhusiana na bondia wetu Tanzania, bondia namba 1 Tanzania ambaye kwa Afrika tunaweza tukasema ni bondia pia namba 1. So kidunia, kwanza tukienda kuangalia rekodi yake tu kwa haraka haraka, kidunia Mwakinyo anachukua nafasi ya 21 ambapo takriban mabondia 1800 na kitu hivi ameweza kuwaacha mbali. So yuko vizuri, lakini hivi karibuni kuna pambano ambalo anatarajia kwenda kupigana na bondia mwenzake kutoka nchini Ujerumani ambaye anaitwa Jack Culcay. So bondia kutoka nchini Ujerumani ambaye amemzidi Mwakinyo kwa kiasi kikubwa na kwa kiwango cha ubora. Jack Culcay ambaye anasemekana kwamba kutokana na shirika la ngumi duniani yeye ana ubora wa nyota 4.5. Ni bondia mzuri ukilinganisha, ukiangalia rekodi yake. Pia amecheza jumla ya mapambano 31, kati ya hayo mapambano 27 ameweza kushinda, na katika mapambano hayo 27 aliyoshinda Jack Culcay, mapambano 13 ameshinda kwa KO au unaweza ukasema knockout. So ni bondia ambaye yuko vizuri. Kama utaona mapambano 31 alafu mapambano 27 kuweza kushinda kwa KO, hii inamaanisha kwamba Hassan Mwakinyo atakuwa na kibarua kigumu sana kuweza kumkabili mpinzani wake huyo. Na katika mapambano ambayo ameweza kucheza, wanasema kwamba ni kidunia pia anashika rekodi ya mini nafasi yake kidunia huyu jamaa, kutokana pia na mapambano aliyocheza. Jack Culcay anashika nafasi ya 15, wakati Mwakinyo kama tulivyozungumzia hapo awali yeye anachukua rekodi ya nafasi ya 21. Kiumri pia amemzidi Hassan Mwakinyo. Ukiangalia jamaa anamzidi Hassan Mwakinyo kwa takriban miaka 9. Ukiangalia Hassan Mwakinyo ana miaka 25 alafu Jack Culcay ana miaka 34. Na hilo pambano linatarajiwa kufanyika, amini kuchezwa ndani ya wiki chache tu zijazo. Kwa hiyo tunahesabu tu siku, muda sio mfupi tutakuwepo tukishuhudia. Je, Hassan Mwakinyo ataondoka kidedea au itakuwaje? Ni katika ubingwa wa WBO ambao unaweza ukaita kwa lugha ya Kiingereza kutoka kule Uingereza, au sio lugha iliyokuja na meli wenyewe unasema World Boxing Organization. So kwa upande wa Hassan Mwakinyo tukija kumwangalia huyu bondia wetu, ni moja kati ya mabondia ambao wazuri of course, ambaye anakuja kwa kasi sana. Ukiangalia ni muda mfupi tu jamaa ameweza kuingia kwenye game toka ile mechi ambayo alipigana kule nchini nchi za mini za Asia, hapo akaondoka kidedea na watu wakaanza kumfuatilia. So kwa muda mfupi ukiangalia, japokuwa alianza ngumi of course alianza mwaka 2015 ndipo alianza kujihusisha na kuingia zaidi ile kiprofessional zaidi mwaka 2015, lakini huko kote ilikuwa ni ile kimya kimya. Lakini kuanzia mwaka 2018 19 hapo ndo kidogo ameweza kupata umaarufu mkubwa na akawa anakuja kwa kasi. So tunasema kwamba Hassan Mwakinyo tutarajie chochote kinaweza kikatokea, lakini kwa asilimia kubwa sana sisi tunachotarajia ni ushindi, maana Hassan Mwakinyo of course yuko vizuri sana. Ni bondia ambaye mara nyingi anapokuwa anapigana kwanza ana defense sana, mbali na kushambulia pia yuko makini sana katika kujilinda, na ndio maana moja ya mapambano ambayo ameshawahi kucheza hivi karibuni, kuna pambano ambalo alicheza hivi karibuni lilizua utata mwingi sana na watu wakaongea sana. Hili si pambano jingine nalozungumzia, ni ile alokuwa alopambana na bondia kutoka nchini Ufilipino ambaye ni kijana kutoka katika dojo ya Manny Pacquiao, anakwenda kwa jina la Tina Pay. Watu wengi walisema kwamba Hassan Mwakinyo labda amebebwa na nini, lakini kutokana tu na kwamba ule mchezo aliucheza kiakili zaidi na zilizompa ushindi zilikuwa ni point tofauti na watu walivyozoea. Maanake mapambano mengi ambayo Hassan Mwakinyo alikuwa akishinda alikuwa anashinda kwa kutumia knockout. Ukiangalia pambano ambalo mtu anashinda kwa kutumia knockout, hata mtu ambaye akiangalia tu kwa macho hivi anaona mtu amepigwa yupo hoi, tofauti na haya mapambano ambayo mtu anashinda kwa kutumia knockout. Hata pambano hili la juzi lililofanyika hapa kati ya Wilder pamoja na Tyson Fury, ukiangalia ni knockout, jamaa alipigwa pale Wilder akaanguka chini na inasemekana amepasuliwa ngoma ya sikio. So mapambano kama ile kuyajaji watu inakuwa ni rahisi zaidi, tofauti na yale mapambano ambayo mtu anashinda kwa kutumia point. Na hilo pia pambano la Hassan Mwakinyo ukiangalia na lile pambano ambalo liliwahi kufanyika mwaka 2015 kati ya Mayweather na Manny Pacquiao ni moja ya mapambano pia ambayo yanashabiana ushindi wake. Ukiangalia jinsi alivyoshinda Floyd Katika lile pambano la mwaka 2015 alivyopigana na Manny Pacquiao alishinda pia kwa kutumia point. Nalo pia watu waliongea sana wakasema kwamba Floyd Mayweather amebebwa kwenye lile pambano. So nilikuwa najaribu tu kuoanisha mapambano ambayo mtu anashinda kwa point na ile mtu ambaye anashinda kwa KO. Kwa hiyo mapambano ambayo mtu anashinda kwa KO ni rahisi sana watu kuweza kuyajaji au kumjaji mshindi kuliko yale mapambano ambayo mtu anashinda kwa kutumia point, ambao unakuta wengi wanaweza kuyajaji mapambano yale ni watu wenye ujuzi zaidi kwenye masuala ya ngumi, hususan majaji ambao ndo wanakuwepo wanatupa ushindi. So wakati MWAKINYO akiwa na nyota mbili, pia kuna pambano ambalo MWAKINYO alishawahi kupigana. Kuna pambano ambalo MWAKINYO aliwahi kupigana akiwepo ana nyota mbili na alipigana na bondia ambaye alikuwepo ana nyota nne. So na ndio maana tunasema kwamba ile pambano kuna uwezekano mkubwa sana Hassan MWAKINYO pia akashinda. So huyo jamaa kumzidi ubora Hassan MWAKINYO kuwa na nyota nne na nusu na MWAKINYO kuwa na nyota nne, hilo pia linaonyesha si kikwazo kwa MWAKINYO kuweza kumfanya asishinde. Ukilinganisha kijana kwa sasa hivi ana njaa kubwa sana ya mafanikio, anahitaji kufanikiwa zaidi. So sisi tunaamini kwa zaidi ya asilimia 80 ili pambano Hassan MWAKINYO atashinda. Na wewe mwenyewe pia unaweza pia ukadondosha comment yako hapa chini ukatuambia wewe unaonaje, Hassan MWAKINYO atashinda au itakuwaje? Ukiangalia Hassan MWAKINYO amecheza jumla ya mapambano takriban 16 na kati ya hayo mapambano 11 ameweza kushinda kwa KO, alafu mapambano moja, baadhi ya mapambano ameweza kushinda kwa point. So yuko vizuri kijana wetu Hassan MWAKINYO, so tutarajie chochote kinaweza kikatokea. Kwa taarifa nyingine tofauti tofauti na mambo mengine ya kimichezo, burudani, entertainment, ungana nasi Jamjicho Online TV as usual. Don't usisahau kusubscribe hapo chini kwa kubonyeza hiyo alama nyekundu ya kengele. Tunakwambia Jamjicho, stay with us.